Serikali imeanza utekelezaji wa kutatua tatizo la maji katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, ambapo kwa muda mrefu wananchi wake walikuwa wakitumia maji ambayo hayakuwa salama kwa afya zao.
Mwakilishi wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Omari Hassani, amesema serikali imeshapata fedha zaidi ya shilingi bilioni 25 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika BADEA na Ofeli kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo utakaosaidia kupunguza tatizo la maji katika wilaya ya Simanjiro. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara anatuarifu zaidi.
Akikabidhi mradi huo kwa mkandarasi kampuni ya ujenzi ya Jandu ya jijini Arusha, mwakilishi wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Omar Hassan amesema mradi huo utajengwa kwa miezi 18 kuanzia Desemba mwaka huu.
Kwa sasa serikali imesaini mkataba wa ujenzi na kampuni ya Jandu, na kwa siku ya leo tuko hapa kwa tukio la kumkabidhi site kwa ajili ya kuanza mradi mara moja.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amewataka wananchi wanaoishi karibu na mto Ruvu kutunza mazingira, huku mkuu wa wilaya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula akimtaka mkandarasi kuwapa ajira wenyeji wa eneo hilo.
Hapatakiwi hapa pashughulikiwe na swala lolote, si mifugo wala sio kilimo au makazi. Nalisisitiza hilo kwa sababu kitu ambacho kinaweza tukatuharibia sisi ni mradi huu kuharibika na kianzo kuharibika kutokana na shughuli za kibinadamu.
Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba ajira nambari 1 mtapewa wakazi wa maeneo haya. Labda ninyi wenyewe msiwe na uwezo wa kufanya hizo kazi. Ziko kazi za ulinzi, ziko kazi hizi za kuchimba hiyo mitaro na ziko za ufundi.
Msemaji wa Chama cha Mapinduzi Taifa Christopher Ole Sendeka, ambaye ni mwenyeji wa eneo hilo, amesema wananchi wameusubiri mradi huo kwa muda mrefu.
Na hii niwaambie tu ndugu wananchi kwamba ni utekelezaji wa ahadi za ilani ya uchaguzi na maelekezo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kwa sasa fedha zipo. Kwa hiyo mradi huu kazi yake sasa unatekelezwa. Kwa yale ambayo tuliahidi kwenye ilani ya uchaguzi sasa ndiyo yanatekelezwa, na ninyi wote mnakuwa mashahidi sasa katika utekelezaji wa mradi huu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Reboswiti mali unapoanzia mradi huo, Paliti Makolati, amesema mradi huo ukikamilika utaokoa maisha ya wananchi na mifugo waliokuwa wanapata magonjwa na wengine kupoteza maisha kwa kukosa maji.
Watoto wetu wameshamalizana na mambo hapa Ruvu. Unajua kuchota maji, mambo anachukua watoto. Ng'ombe wanatoka kule Ruvu, kule milimani kuja kupata maji hapa. Wanateseka hapa mpaka mlimani, mpaka watoto wengine wanazimia barabarani kwa ajili ya kuswaga ng'ombe. Shule kama shule hapa hakuna maji, hospitali hakuna maji. Wanakijiji wenyewe hawana maji. Wanakuja kutafuta hii maji, na hii maji ndio ilikuwa inasababisha mwaka huu mwanzoni kipindupindu ilikuwa imesaka kote huku.
Kwa upande wake mkandarasi mshauri kutoka kampuni ya Shora ya nchini Sudan, Profesa Abdulhamadi, amesema kazi hiyo itafanyika haraka endapo fedha zitapatikana kwa wakati.
If the payments go in time, everything will be all right.
Kutoka katika wilaya Simanjiro mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.